Kote ulimwenguni watu wote watambua.
Wakufunzi na maafisa wanafunzi wanaohudhuria kozi elekezi kutoka Chuo cha Uongozi cha Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT leo tarehe 18 Machi 2025 wamefanya ziara ya kimasomo katika Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kwa lengo la kuona shughuli zinazofanywa na kampuni zake tanzu zilizopo eneo la makao makuu ya shirika hilo Mlalakuwa na zile zilizopo eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited, Lieutenant Colonel Frederico Hongoli ametoa shukrani za dhati kwa niaba ya wakurugenzi waendeshaji wa kampuni hizo tanzu zilizotembelewa hii leo.
Leo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2025, shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa lilitembelewa na maafisa wanafunzi ambao wanafanya kozi elekezi katika Chuo cha Uongozi cha Jeshi la Kujenga Taifa kilichopo Kimbiji. Maafisa hao wanafunzi ni wale ambao wamehamishiwa kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa kutoka kamandi nyingine. Kama ulivyo utaratibu ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limejiwekea utaratibu wa kozi hizi elekezi ili kuwafanya maafisa hawa waweze kujua majukumu yale ambayo yanatekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla na shirika lake la uzalishaji mali. Hivyo siku ya leo hii tuliwapokea wanafunzi idadi 118 pamoja na wakufunzi wao kwa ajili ya kupata maelezo ya jinsi shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa linavyofanya kazi zake. Hivyo waliweza kutembelea miradi mbalimbali ambayo ipo chini ya shirika hili la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Wanafunzi hawa maafisa waliweza kutoa maoni mbalimbali ya uboreshaji wa utendaji wa shughuli za shirika letu, na maoni hayo mengi yameonekana kwamba kweli yanafaa, na sisi kama shirika tunachukua kama sehemu ya maboresho. Miradi ile ambayo leo imetembelewa ambayo ni SUMAJKT Guard Limited, SUMAJKT Catering, Cleaning and Fumigation, Leather Products, Skyzone pamoja na Agrimachinery, nikiwa ni kati ya wakurugenzi ambao wametembelewa siku ya leo kutoka kampuni ya SUMAJKT Guard Limited. Ninashukuru sana kwa ziara yao ambayo kwa ujumla imetuletea maoni mengi ambayo tunaona kwamba katika uboreshaji wa kampuni tutayachukua ili tuhakikishe kwamba kampuni yetu inaendelea kukua zaidi na zaidi. Hivyo nawashukuru wanafunzi wote, maafisa wanafunzi wote ambao wametembelea, na nawatakia ziara njema kwa siku ya kesho ambapo watakuwa wanamalizia makampuni mengine yaliyosalia.
Aidha, mmoja wa maafisa wanafunzi Lieutenant Luhende Malole anaeleza namna ziara hiyo ilivyo na manufaa kwao.
Katika ziara yetu hii ya leo tumefanikiwa kutembelea katika shirika la SUMAJKT ambapo tumetembelea makampuni mbalimbali yanayofanya kazi chini ya shirika la SUMAJKT. Miongoni mwetu sisi maafisa wanafunzi kuna ambao wamehamishiwa kuja katika kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambao kutokana na ujuzi wao mbalimbali tunategemea kwamba watahudumu katika makampuni mbalimbali yaliyokuwepo chini ya shirika la SUMAJKT. Pamoja na hilo, tunategemea na kesho ambao tunaenda kumalizia katika makampuni baadhi yaliyobakia yanayofanya kazi chini ya SUMAJKT, tunategemea kwamba tutaweza kuwa na uwezo wa kuzalisha kwa tija na kutimiza lengo lazima ya SUMAJKT ambao ni kuchangia pato la taifa.
Ziara hiyo iliyolenga kujifunza kuhusu shughuli zinazofanywa na SUMAJKT, namna ambavyo shughuli hizo huratibiwa na kutekelezwa, pamoja na mchango wa shirika kwa JKT na taifa kwa ujumla, itaendelea hapo kesho tarehe 19 Machi 2025 ambapo wakufunzi na wanafunzi hao watatembelea viwanda vya shirika vilivyopo eneo la Mgulani JKT, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Florian Rutahiwa ndio langu jina. Asante.